Leo usimdharau mwenzako. Leo usimdharau mwenzako. Jambo la pili, leo jifunze kuitumia leo kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Hebu sikia, jifunze kuitumia leo kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Ongea na watu, cheka na watu, salimia watu. Kuna watu leo hawataki kuongea na watu. Kuna watu leo hawataki kusalimia watu. Naomba nikwambie, itumie leo kwa ajili ya kesho. Kama hujui kesho yako itakuwaje, acha dharau. Unajua kuna watu wanadharau hata kutembea. Yaani hata pua zao ukiziona zimekaa kidharau. Yaani kuna watu wanadharau. Ngoja niwaambie kitu, watu wa kwenda mbinguni. Maisha haya yanazunguka. Hawa walioko kushoto kesho watakuwa kulia. Hawa walioko kulia kesho watakuwa kushoto. Kama leo una cheo, usitumie hicho cheo kuwanyanyasa wenzako. Kama leo una mali, usitumie hizo mali kuwanyanyasa wenzako. Huwezi jua saa inakuja utabaki na jina lakini umekufa. Utabaki na jina ambalo limekufa. Ngoja niwaambie, kuna watu hata kwenye simu zao akiona mtu anapiga anasema huyu atanisumbua tu. Kama hujui msaada wako utaletwa na nani kesho, muheshimu unayekutana naye leo. Huyu unayekutana naye leo, huyu muheshimu sana. Kaa na watu, jichanganye na wenzako, usijifanye we ni matawi ya juu. Kuna mtu anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa na maroli mzee, alikuwa na kondoo 7,000. Wewe hata paka hauna. Lakini Biblia inasema nyumbani kwake walikuwepo watu wengi. Manake alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu wa watu. Pamoja na baraka zote alizokuwa nazo, Ayubu bado alikuwa ni mtu wa watu. Nataka nikwambie, usiruhusu mafanikio yakajenga kiburi maishani mwako. Usiruhusu mafanikio yakajenga dharau ndani yako. Kuna watu hapo akipandishwa cheo tu, akipanda kacheo. Zamani alikuwa anafanya kazi ofisi ya serikali za mitaa. Juzi hapa mabadiliko yalivyotokea ya uongozi, huyo yuko ofisi ya serikali ya kata, hata kutembea amebadilika. Akiwa kwenye serikali za mitaa alikuwa anatembea kama mabata. Mnajua kutembea kama mabata? Siku hizi yuko ofisi ya kata anatembea kana kwamba akanyagi chini. Ngoja nikwambie kitu, haya maisha yana kesho. Haya maisha yana kesho, mtoto wa kwenda mbinguni. Haya maisha yana kesho. Jamani, kuna mtu aliwahi kuimba akasema pesa ni maua. Kuna wakati yanastawi, kuna wakati yananyauka. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema cheo ni dhamana. Tumia cheo chako vizuri. Tumia nafasi yako vizuri. Tumia nafasi uliopewa vizuri. Acha kunyanyasa watu. Kesho utajikuta una jina lakini limekufa.